Tukaona vijana wanne wamekuja, lakini kusema kweli hata mimi roho ilinicheza. Sasa sijaamua kufanya lote, nikasikia zinapigwa hewani. Nikaamua kulala kwenye gari chini nje. Familia yangu iko ndani ya gari, wao wakalala ndani chini. Gari yangu imepigwa risasi 4 na ya tano imepigwa juu. Mimi nikasikia askari wanazungumza, sijui kama ni askari au na, lakini nikasikia watu wanazungumza, nyuma ya gari kuna mtu. Sasa kuona nyuma ya gari kuna mtu, mimi nikaamua kulala kwenye mtaro mle ndani, kwenye tope. Nikaingia kwenye tope nikalala. Akaja askari mpaka pale akanyanyua, akamwambia bwana nyanyuka, uko kwenye amani. Nikanyanyuka, wakaniweka pembeni. Lakini kusema kweli jamani, natoa hongera kubwa sana kwa polisi popote walipotokea. Natoa hongera kubwa sana, wamefanya kazi ya ziada mno kuokoa maisha yetu. Alikuwa kama hii ilikuwa imepangwa na wao walikuwa wameiona, basi nafikiri no, sina zaidi isipokuwa nawapongeza sana askari wa jeshi wa Dar es Salaam hii kwa kazi kubwa waliofanya.
Ulikuwa muda ila sijui si muda saa ngapi. Tumekaa hapa tunafanya biashara zetu hapa. Basi da ndio mara tu tunastukia tu shughuli imeanza. Unaona bwana? Sasa zikaanza kupigwa pigwa hapa na kuna wateja wangu nauza sana mix hapa na mishikaki na ajam. Basi ndo muda huo mara risasi zimeanza kupigana hapa, kupiga risasi na nini. Kwa hiyo mimi hapa nilichofanya mimi hapa, kwa sababu huku siwezi kwenda, kuna maskari wanapiga jamaa, na huku siwezi kwenda, huku nyuma siwezi kurudi. Mimi ikabidi nilale hapa chini. Unaona bwana? Nikalala sana hapa, unaona bwana? Na nalala kwa sababu najua mimi maiti mtarajiwa au vipi? Nikalala sana hapa, unaona zinapigwa zinapigwa. Sasa kuna kijana wangu mmoja niko naye hapa, nataka kukimbia kimbia akapigwa si ya bega na sasa sijamuona. Na kuna mwingine hivi anauza urojo hapa na sasa kuuza urojo na akapigwa vile vile. Unaona bwana? Sasa baada ya hapo tena baada kupiga piga sana askari akasema bwana sisi tumeishiwa saa nini risasi sisi na nini, unaona bwana. Sasa wengine wakaja kuja sana wananifuata mimi pale ninapolala pale au vipi? Ili wanimalize na mimi au vipi? Wewe nani? Mimi kibidi nipige kelele pale bwana. Mimi muuza mishikaki, wewe nani? Muuza mishikaki. Unaona bwana? Kana basi lala hivyo hivyo. Unaona bwana? Wewe lala hivyo hivyo, unaona bwana? Basi ikabidi pale wanaenda kupiga piga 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 shida nini risasi baadaye sasa nikamwambia sasa naomba afande nisaidie wewe usiondoke. Unaona bwana? Kama si njoo kwa huko sasa inabidi hapa kuna nyumba barisa hii hapa. Unaona bwana? Sasa na sota hivi nataka kwenda sasa manya nyuka tu, mtu mzima njoo. Sasa kunyanyuka ile na nini lakini pressure na uopo. Unajua mara nyingi kunyanyuka unaweza kupata kichogo nini ukafa, unaona? Ndio ikabidi tukapelekwa nyuma huko ndo tukakaa huko. Basi tena ndo nimekaa huko na pressure na nini, mimi mwili mkubwa na nini na mambo sijazoea unajua si unaona bwana. Mimi na chooni choo sipati wala nini, pressure kubwa imenishika mwanao. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa hivi ndio kidogo hali imetimia hapa, hata kusema siwezi, nafunga funga tu nyumbani. Unaona bwana.
Tukio limechukua muda gani?
Tukio nimechukua yani baba hapa ndo wala chini hapa. Ni muda mkubwa sana, naweza kufika hata dakika 5 au 10. Unaona bwana, mimi mwenyewe nikasema mimi yani marehemu mtarajiwa. Kwa shule mbote napigwa hizo, unaona hizo risasi, ndio kwa hapo uone. Njoo nikuoneshe. Hebu pisha hapa.
Fanya hivi.
Unaona bwana? Hapa kama hapa inapigwa, unaona bwana, nyingine hii hapa inapigwa. Unaona bwana? Hii hapa inapigwa. Unaona bwana? Hii inapigwa hii. Njoo kwa huku unaenda kuonesha zingine huku, unaona bwana zinapigwa. Lakini mbote inapigwa hapa, mimi nimelala hapa babako. Unaona bwana, mimi nimelala hapa, unaona bwana. Zile huku zimepigwa huku, unaona bwana. Kwa hiyo tukio ni ambalo limefanyika hapa yani takriban hata dakika 10 hivi. Ndio ilivyokuwa bwana.
Wakati zinapigwa umelala chini zinapita.
Nimelala hapa, sasa kuna askari wawili wamekaa hapa wamevaa combat, alafu kuna askari wengine wamekaa pale, unaona bwana, wamevaa kiraia. Sasa mimi unaona bwana, baada kuna mimi nimelala, sasa wale majambazi ndio walikuwa wamekaa kule. Sio kuna majambazi kama wangapi wamekufa kule. Sasa na wale kule walikuwa nahisi mimi tena washanimaliza, unaona mimi nimelala hapa. Sasa afande hapa ananiambia wewe bwana, kama wewe muuza mishikaki lala hapa usinyanyuke. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeendelea kulala, lakini moyo mfahamu zote hazipo. Unaona bwana, najua mimi tena kwa marehemu. Unaona, kwa hiyo ndio ilivyokuwa mheshimiwa.
Pole sana.
Nashukuru bwana, lakini sijavua ushauri sasa sijafanya.
Shukrani.
Pressure iko juu.
Pole sana.
Unaona, lakini nashukuru bwana.
Walikuwa wanne. Ina maana walikuwa wanne wamefika kwenye pikipiki mbili za boxer. Mmoja alikuwa amembeba mwenzake, mwingine alikuwa hajambeba mwenzake, ilikuwa tupu. Lakini mwenzake katokea kule kwenye mlango kule kwenye nini, kwenye mlango mwekundu ule. Zilipofika zile pikipiki na yakaja. Ina maana alivyokuja na mimi nikawa namwangalia, hawa watu ni watu wa aina gani hawa? Yeye hakusimama, akawaangalia afu akanyosha na kwenda kuingia dukani. Nikaona yeye anakwenda kuingia dukani sio mtu mzuri. Anataka kuwashtua wenzangu, ndo risasi zikaanza kulia.
Tukio limechukua muda gani?
Limechukua kama dakika 5 tu, haijachukua muda mrefu. Imechukua kama dakika 5 au kama dakika 10.
Ya, hakuna aliyopata madhara ambao umeshuhudia?
Kwa hapa kwetu kwa kweli mimi sikumshuhudia, lakini nimesikia katika hao wenzangu ambao walikuwa wanauza mishikaki hapa, nimesikia amepigwa risasi ya mguu, lakini mimi sijamuona. Lakini nimesikia, lakini mimi sijamuona.
Na polisi walitokea wapi?
Polisi mimi sijajua alitokea wapi, lakini nilijificha chini ya gari. Nikaangalia nikamuona askari. Askari baada ya kuendelea kuangalia nikaona askari wapo kwenye gari, wapo kwenye gari ndogo, ina maana wale askari wakawa wanawashambulia. Naendelea kuangalia nikaona mmoja kapigwa risasi. Jambazi nikaona kapigwa risasi, nikajua hawa sasa wamewapiga risasi, hawa ni askari.
Zimekuja Honda mbili, moja ikasimama pale, moja ikasimama hapa. Wakatoka wale wa kule wakawa wanabishana na wenzao wawili. Mimi nikamwambia wafanyakazi wangu, hawa jamaa wanabishana ni maaskari au nini? Mara nasikia mlio wa risasi. Mlio wa risasi napiga, jambazi moja akapita, moja akaingia ndani huko. Akapiga mlango huu, akapiga friji na ndani akapiga akaingia. Kumbe kuna maaskari toka jana walikuwa na time. Mmoja uko kule, mmoja kule, mmoja kule, mmoja kule. Wakawa wanampiga wakamuua huyu hapa. Alivyotoka wakamuua. Sasa wale wengine wakawa wanapiga risasi ovyo ovyo sasa. Na maskari wanawapiga. Lakini pesa hawakuiba.
Walikuwa wa jumla wangapi majambazi?
Wanne. Na mmoja jana kaja kanunua maji. Mimi nimekaa hapa kwenye kiti, kaja kanunua maji akaondoka. Mmoja nimemtambua leo hapa. Lakini wote wanne wamekufa. Na mfanyikazi wangu mmoja akapigwa risasi ya kwenye kidole cha mguu. Nimempeleka Muhimbili sasa hivi.
Hali yake ikoje?
Hali yake inaendelea vizuri. Lakini sasa kule wamemkataa kumpokea, wanasema paka walipo shilingi 10,000. Hawezi kumtibia kwanza paka PPF. Na askari wamempeleka wao. Sasa nimemwambia askari, muone kakataliwa, nimemtoa mfanyakazi wangu mwingine, nimempa shilingi 10,000 ende akalipe apate kutibiwa.
Hamna mwingine ambaye amepata madhara?
Yuko umesikia wengine, mwanamke mmoja, mfanyakazi mwingine pale kwenye yule pale anauza mishikaki nasikia kapigwa sijui ya paja, na mwingine tena sijui mama Kindi alikuwa anatoka pia nasikia kapigwa sijui. Sababu ukimuuliza pale atakwambia mfanyakazi wake maelezo yake, lakini mimi wangu kapigwa kwenye vidole vya mguu.
Kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.